Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
So karibuni katika ushirika wa Africa Repent Tanzania Mbeya. Mempendeza Bwana, tuangalie neno lake. Kabla tuendelee, acha tuamini na tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako mahali hapa Bwana. Mungu, najua neno lako linaenda kuokoa nafsi, unaenda kupatiana Bwana ufunuo wa mwanakondoo Bwana. Nenda ukatende Bwana, nenda ukafungue moyo wa Wilfrida Bwana. Yesu Kristo, mwana wa Mungu, achilia wokovu katika moyo wake Bwana.
Ndio Bwana.
Patie ufunuo wa Bwana kondoo. Na kupitia ufunuo huo Bwana Mungu mweke huru kupitia neno lako Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mungu msaidie aweze kuelewa. Mungu mpatie ufahamu kutoka juu mbinguni.
Ndio Bwana.
Nenda ukamsaidie Bwana.
Ndio Bwana.
Wale wengine pia ambao wanasikia Bwana, nenda ukawapatie wokovu vile vile, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini.
Amen.
Sawa sawa, acha tuangalie mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 4 mstari wa 27. Kile tunakiangalia ni mpangilio wa Mungu kwa mwanadamu kusamehewa dhambi. Waweza andika hivyo, mpangilio wa Mungu kwa mwanadamu kusamehewa dhambi. So ule mpangilio ambao tunaangalia hapa ni Mungu aliuweka, Mungu aliuweka ili mwanadamu asamehewe dhambi. So ni mpangilio ambao Mungu aliweka ili mwanadamu asamehewe dhambi, mpangilio ambao Mungu mwenyewe aliweka. So katika huu mpangilio, angalia tu katika venye Mungu aliweka kwa Agano la Kale, alafu one venye Mungu alikufanyia. Mungu alikufanyia kwa Agano Jipya. So ni mpangilio wa Mungu kukusamea wewe dhambi, nasi pia dhambi zetu. Taangalia Mambo ya Walawi 4 mstari wa 27. Naweza kusoma ukipata. Mambo ya Walawi 4 mstari wake ni wa 27.
Kama mtu katika jumuiya ametenda dhambi pasipo kukusudia na kufanya lile lililokatazwa katika amri yoyote ya Bwana, yeye ana hatia.
Yeah. So kama mtu amefanya dhambi kwa kuvunja amri ya Bwana, so mtu anakuwa na dhambi, unakuwa na dhambi kwa sababu nimetenda. So kwa sababu nimetenda dhambi, niko na hiyo dhambi na Mungu ananihesabia hatia. Kama vile ulipozaliwa na Adam ulipewa dhambi kwa moyo, na kwa sababu umepokea dhambi ya Adam haitoshi, so uko na dhambi ya Adam na pia yale ambayo umeyatenda kinyume na amri ya Mungu uko nayo. So uko na dhambi ya Adam na pia uko na dhambi ambayo wewe mwenyewe umetenda kwa kuvunja amri ya Mungu. Usiibe, usizini, usidanganye, usiue, waheshimu wazazi, usitamani, ikumbuke siku ya Sabato, usiwe na miungu mengine, waheshimu wazazi. Hizi zote zikisomwa inaonyesha kwamba Wilfrida yuko na hatia. Vile vile huyu mtu alipokuwa akitenda dhambi anakuwa chini ya hatia ya Bwana, anakuwa na dhambi, anakuwa na kama yuko na kama mzigo, anakuwa na kama mzigo, mzigo wa dhambi. Yeye hauoni, lakini Mungu anaona, kwa sababu ametenda dhambi, yuko na mzigo wa dhambi. Waelewa? So hii dhambi ikiwa kwake, huyu mtu anahesabiwa yuko na hatia, yuko na hatia. Kwa nini yuko na hatia? Amevunja amri ya Mungu, ameenda kinyume na amri ya Mungu. Kuna dhambi amerithi pia kutoka kwa baba anaitwa Adamu. So mtu yuko na hatia, yuko na uovu, yuko na dhambi, then atafanya nini? Yuko na mzigo, atafanya nini katika huu mzigo wake wa dhambi? Weza soma 28.
Atakapofahamishwa dhambi yake aliyoitenda, ni lazima alete mbuzi jike asiye na dosari kama sadaka yake kwa ajili ya dhambi aliyotenda.
Yeah. So kwa sababu ametenda dhambi kwa kuvunja amri ya Mungu, usiwe na miungu mingine, usifanye sanamu ya kuchongwa, Usilitaje jina la Mungu bure, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, waheshimu wazazi wako, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani chochote cha jirani yako. Amevunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So yuko na mzigo, tafadhali Wilfrida. Huyu mtu yuko na mzigo, yuko na mzigo mbele za Bwana. Huu mzigo Mungu anasema atauweka wapi? Mungu anasema akishafahamishwa kwamba uko na dhambi, umemwasi, umemkosea Mungu, nishafahamu nimemkosea Mungu. Akifahamishwa hivyo, maandiko anasema anawacha ule uovu. Hawezi enda kuchukua sadaka kama bado uko katika ile hali ya uovu. So akifahamishwa, anapata kitu inaitwa toba. Anabadilisha mawazo yake, anabadilisha moyo wake na anabadilisha njia zake. Anageuka, anaenda kuchukua sadaka ya dhambi. Waelewa? Yuko na dhambi, uko na dhambi. Mungu anasema aende akachukue sadaka ya dhambi. So haizi kuishughulikia hilo dhambi yeye mwenyewe. Anaambiwa nenda ukachukue sadaka. Anaenda kwa zizi mahali mifugo iko, anachukua mbuzi jike mkamilifu, anakuja naye. Umeelewa? So yuko na dhambi, amevunja amri ya Mungu, anaelekezwa kwa nani? Mbuzi jike. Yeye hawezi kushughulikia dhambi yake. Anaambiwa nenda ukachukue mbuzi jike. Huyu mbuzi jike ndo atakuwa sadaka, waelewa? Sadaka ya hii dhambi. Waelewa? Mungu anasema nimeasi, umeasi, uko na dhambi. Anakuambia ili hiyo dhambi ilipwe, anakuambia lete sadaka. Waelewa? Vile watu wanatoa sadaka ni vivyo hivyo. Mungu anakuambia umekosa. Ukishtakiwa wao unaambiwa ulipe fine, si ndio? Ukishalipa ile fine, nimekosa, umekosa, umehesabiwa kosa. So unaambiwa fine yako itakuwa 1000. So ukipeana 1000 umelipa ile kosa, umefanya nini? Umefanya. So Mungu anasema lete sadaka ya dhambi. Weza rejelea 28 tafadhali.
Walawi 4:28. Atakapofahamishwa dhambi yake aliyoitenda, ni lazima alete mbuzi jike asiye na dosari kama sadaka yake kwa ajili ya dhambi aliyoitenda.
So kwa ajili ya ile dhambi ambayo ameitenda, kwa ajili ya dhambi ametenda, alikuwa analeta mbuzi jike. So huyu mbuzi jike anakuwa sadaka ya ile dhambi amefanya nini? Si mwanadamu amekaa mpangilio, ni Mungu anasema hivi. Somo ni mpangilio wa Mungu.
Mpangilio wa Mungu kumwokoa mwanadamu.
Yeah. Sawa sawa. So, akileta mbuzi alikuwa anafanya nini? Endelea 29.
29, Walawi 4:29, tunaendelea. Ataweka mkono wake juu ya kichwa cha sadaka ya dhambi na kumchinja mahali pa kuteketezea sadaka.
Anaambiwa ataweka mikono. Mikono inamaanisha miwili. Niko na dhambi, niko na dhambi, alafu naambiwa niweke mikono sasa, niweke mikono kwa ile sadaka ya dhambi.
Mkono.
Mkono. Mkono ama mikono?
Mkono.
Mkono. Niangalia kizungu, inaweza kuwa na different.
29.
29. Yeah, hii inasema mkono, ni sawa. Ataweka mkono kwa Mambo ya Walawi 4, tuko 20, tumeanza 20
na 7, tuko 29.
Sawa, anaweka mikono sasa kwa ile sadaka ya dhambi. Akiweka mikono inamaanisha nini? Kumbuka yuko na dhambi. Okay, mkono. Yuko na dhambi, uko na dhambi. Waambiwa ulete mbuzi jike, alafu uweke mkono kwa huyu mbuzi jike. Sawa sawa. Kwa nini anaweka mkono? Acha tuangalie Mambo ya Walawi 16. Mambo ya Walawi 16 mstari wake ni wa 21.
21 inasema Mambo ya Walawi 16 mstari wake ni wa 21, tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Haroni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha mbuzi aliye hai na kuungama.
Kuungama inasema Aaron ataweka mikono kwa kichwa cha mbuzi Sawa sawa.
mbuzi aliye hai.
Kwa nini Aaron anaweka mikono? Tukiona kwa nini Aaron anaweka mikono, tutaona kwa nini mwanadamu pia alikuwa anaweka nini? Anaweka mkono. Akiweka mkono alikuwa anaungama. Waona? Nimeasi, umeasi, umeiba, waleta mbuzi jike, alafu Mungu anasema uweke mkono. Ukiweka mkono, waambiwa ukiri kila ambacho umekifanya. Ukikiri nimeiba, nimetukana, nimezini. Unapokiri ule uovu umeufanya, unaenda kwa kichwa cha nani? Cha yule mbuzi. Sawa sawa. So unakuwa yule ambaye aliyezini si wewe, inakuwa ni yule mbuzi ndo amezini. Waelewa?
Amen. Amen.
Huu ndio mpangilio wa Mungu kuhamisha dhambi za mwanadamu kwenda kwa sadaka ya dhambi. Ilikuwa ni kuweka mkono na kusema nimeiba, nimezini, nimetukana, sijatembea katika amri za Mungu, mimi ni mwenye dhambi toka tumboni. Halafu zote kwa imani Mungu anazihesabu zimekuwa katika kichwa cha ile sadaka ya mbuzi. Halafu yule aliyekosa sasa anakuwa hana kosa, lakini mbuzi yule ambaye hakuwa na kosa ndo anahesabiwa nini sasa? Kosa. So nani anakuwa amezini? Ni huyu mwanadamu ama mbuzi? Mbuzi. Nani anakuwa mwizi? Ni huyu mwanadamu ama ni mbuzi? Ni mbuzi, kwa sababu dhambi zake zimefanya nini? Zimehamishwa kwa kuweka mikono na kwa kuzikiri. Umeelewa? Uone venye hii sadaka ya dhambi ni muhimu. Ilikuwa inang'oa dhambi kwako, inaekwa kwake. Huyu mbuzi ndio anakung'olea dhambi. Endelea. Ianze tena 21.
Haroni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote na uasi wa Waisraeli, yaani dhambi zao zote, ili kuziweka juu ya kichwa cha huyo mbuzi. Atamwachia huyo mbuzi akimbilie jangwani kwa uangalizi wa mtu aliyepewa wajibu huo.
Yeah, alikuwa akiweka mikono anakiri dhambi. Dhambi ni ile tumerithi kutoka kwa Adam, Zaburi ya 51 mstari wa 5, ile umeipokea kutoka kwa Adam. So dhambi, alafu kuna uasi. Uasi ni uvunjaji wa amri. Usiibe, usizini, kumbuke siku ya Sabato na uitakase. Umeenda kinyume na hizo amri. Hiyo uasi pia ilikuwa inawekwa kwa kichwa cha yule mbuzi. So dhambi imewekwa, uasi umewekwa, maovu yamewekwa. So huyu mbuzi anakuwa muovu, alafu wewe uliyekosa, mimi niliyekosa, tunahesabiwa hatuna ovu, bali ovu letu limewekwa katika huyu mbuzi. Umeelewa?
Amina.
Hivyo ndo dhambi ilikuwa inahamishwa. Mpaka hapo umeelewa venye jinsi dhambi ilikuwa inatolewa kwa mwanadamu inawekwa kwa sadaka ya dhambi. Yeah. So inafaa uamini, inafaa uamini. Baada ya hiyo, ukirudi Mambo ya Walawi 4 unaweza kuisoma yote sasa kwa utaratibu, 27, 28 na
27 ama 28.
Unaweza soma 27, 28, 29.
Sawa sawa, tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Walawi, Mambo ya Walawi 4, ile ile mmeandika tu, Mambo ya Walawi 4:27 hadi 29. Kama mtu katika jumuiya ametenda dhambi pasipo kukusudia na kufanya lile lililokatazwa katika amri yoyote ya Bwana, yeye ana hatia. Atakapofahamishwa dhambi yake aliyoitenda, ni lazima alete mbuzi jike asiye na dosari kama sadaka yake kwa ajili ya dhambi.
aliyoitenda. Ataweka mkono wake juu ya kichwa cha sadaka ya dhambi na kumchinja mahali pa kuteketezea sadaka. 30.
Endelea.
Mstari wa 30, Walawi 4 mstari wa 30. Kisha kuhani atachukua sehemu ya ile damu.
So huyu mnyama akishachinjwa, kumbuka dhambi ziko hapo, zako zote, maovu yako yote yako hapo kwa huyo mbuzi. Huyu mbuzi aachiwi sasa, lazima achinjwe. Kwa nini huyu mbuzi anachinjwa? Huyu mbuzi anachinjwa ili damu imwagike, sawa sawa. So kwa huyu mbuzi lazima achinjwe ili damu ipatikane. Kazi ya damu ni kuondoa dhambi zote ambazo zimebebwa juu ya nani? Juu ya huyu mbuzi. Waelewa? So zile dhambi zako zote zimewekwa kwa huyu mbuzi, kwa kichwa cha huyu mbuzi. Huyu mbuzi atachinjwa, na huyu mbuzi akichinjwa, damu ikimwagika, ina maana zile dhambi zako zote na uasi na uovu imewekwa kwa huyu mbuzi. Kwa damu ya huyu mbuzi, zile dhambi zote kwa uwezo wa Mungu zitaoshwa, zitasafishwa na damu ya huyu mbuzi. Ndio maana damu ilikuwa inahitajika. Damu lazima itoke kwa huyu mbuzi. Na Mwisraeli alipokuwa akisimama akiona huyu mbuzi anachinjwa, Mwisraeli akiona damu inamwagika kutoka kwa ule mbuzi, anajua kwa imani dhambi zake zimeoshwa. Akiona tu damu anasema, anaona, haoni tu damu, akiona damu anaona, hapa ndio dhambi zangu zinaoshwa. Damu inatiririka, inamwagika ya mbuzi inamwagika. Yeye anaona dhambi zake zikiwa zinafanya nini? Zinaoshwa. Kwani anamwambia unaona dhambi zako sasa zinaoshwa. Anaamini na Mungu anasema ni hivyo, dhambi zako zimeoshwa kupitia hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Waweza angalia kwa nini damu, waweza soma mambo.
Hatujamaliza hiyo mstari.
Sawa.
30.
Maliza.
Walawi 4:30. Kisha kuhani atachukua sehemu ya ile damu kwa kidole chake na kuitia kwenye pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na kuimwaga damu iliyobaki chini ya madhabahu.
Yeah. Hii damu ya hii sadaka ya dhambi mbona ilikuwa muhimu? Ni muhimu ujue kwa nini damu ilikuwa inamwagika. Ili ya Yesu Kristo ikimwagika uwe na uhakika kwa uwezo wa Mungu na Mungu akupatie imani, kwa sababu kama ya mbuzi ilikuwa inamwagika na inaosha dhambi zote za yule aliyeasi. So, si zaidi Wilfrida, uone ya Kristo damu inamwagika, si zaidi. So damu ilikuwa inamwagika. Ukiangalia Waibrania 9 mstari wa 22.
Kitabu cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 22. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi.
Yes. Mungu alikuwa anasema damu ikimwagika kila kitu kinasafishwa. So bila kumwagika kwa damu hakuna dhambi inasamehewa. So ili dhambi zako ambazo zimekuwa kwa kichwa cha huyu mbuzi na zangu zimekuwa kwa kichwa cha mbuzi, ili zisamehewe, ili upate msamaha wa dhambi, ilikuwa lazima huyu mbuzi achinjwe, kisu kipelekwe katika shingo ya huyu mbuzi, mbuzi achinjwe na damu imwagike. Damu ikimwagika, Mungu anasema hii damu inasafisha kila kitu. Ina maana maovu yatasafishwa, maasi yatasafishwa, dhambi itasafishwa, makosa yatasafishwa, damu ikimwagika kwa huyu mbuzi. Ndio maana mambo ya Walawi yaeleza kuhusiana na damu. Huyu kwani alikuwa anachukua ile damu anaipeleka katika pembe ya madhabahu. Katika pembe ya madhabahu ni mahali dhambi zilikuwa zinaandikwa, mahali dhambi zako zimeandikwa, uovu, uasi, makosa. Anachukua damu alafu anaweka katika ile pembe ya madhabahu. Hatutasoma, lakini maandiko yanaeleza hivyo katika 17 Yeremia mstari wa kwanza inasema dhambi ya Yuda imechorwa katika pembe ya madhabahu, katika pembe imechorwa. So kuhani akichukua damu ya huyu mbuzi akienda kuweka katika ile pembe ya madhabahu, anaziba dhambi ambayo imechorwa.
Na kalamu ya chuma. Ile damu inaziba ule uovu ambao umeandikwa kinyume na wewe. Elewa. Hiyo damu ilikuwa inaziba yale maandishi, ule uovu umeufanya, ile damu ilikuwa inaziba. Unaweza kusoma hiyo Yeremia, ni muhimu naona.
Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa kwanza tutasoma kwa uwezo wa Mungu wapendwa. Dhambi ya Yuda imechorwa kwa kalamu ya chuma,
Dhambi ya Wilfrida imechorwa, dhambi ya Wilfrida, dhambi zetu zimechorwa kwa kalamu, kalamu ya chuma.
imeandikwa kwa ncha ya almasi
Ncha ni ile sharp pen ya almasi,
kwenye vibao vya mioyo yao
kwenye vibao vya mioyo yao, moyo,
na kwenye pembe za madhabahu zao.
na kwenye ile pembe ya madhabahu, pembe ya madhabahu. So dhambi imeandikwa. Ndio maana kuhani alikuwa anachukua damu mali, dhambi yako imeandikwa, yangu imeandikwa, wizi, uuaji, chuki, kiburi, hasira, faraka, kutokuheshimu wazazi, kutokuweka sabato. Hizi zote ambazo zimeandikwa, dhambi zikiwekwa kwa mbuzi, mbuzi akichinjwa, damu ikimwagika, ikiwekwa katika mahali dhambi zimeandikwa, hiyo damu inaosha kila kitu. Damu ambayo imeandikwa kwa kalamu ya chuma, imechorwa kabisa, hawezi kuifuta. Ilikuwa ni damu peke yake ya huyo mnyama, ilikuwa ikimwagikwa pale inasafisha. Mtu anakuwa hahesabiwi dhambi, mtu anakuwa msafi katika moyo wake kwa sababu ya ile damu imepakwa katika ile pembe ya madhabahu, damu ya huyo mnyama. Haya ndio utaratibu ambao Mungu alikuwa ameweka, na mtu alikuwa akifanya hivi alikuwa anasamehewa. Umalizie mambo ya Walawi, alafu tuangalie katika Agano Jipya. Waweza angalia mambo ya Walawi 4, waweza soma 30 na 31.
Mambo ya Walawi 4:30 na 31. Kisha kuhani atachukua sehemu ya ile damu kwa kidole chake na kuitia kwenye pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na kuimwaga damu iliyobaki chini ya madhabahu. Atayaondoa mafuta yote kama vile mafuta yaondolewavyo kwenye sadaka ya amani, naye kuhani atayateketeza juu ya madhabahu kama harufu nzuri ya kumpendeza Bwana. Kwa njia hii kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atasamehewa.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa utaratibu, naye atasamehewa, naye atasamehewa. So huu ndio ulikuwa mpangilio wa Mungu kwa mwanadamu kusamehewa dhambi zake. Tukiangalia Agano Jipya sasa, hapa tuwe makini kwa sababu hili agano linakuhusu zaidi. Tukiangalia Agano Jipya, Yohana 3 mstari wa 16, mwanadamu ameasi, mwanadamu ameingia kwa dhambi, amerithi dhambi kutoka kwa baba anaitwa Adam, Zaburi ya 51 mstari wa 5. Mwanadamu ni muovu tangu tumboni, hastahili, ameenda kinyume na amri za Mungu. Alafu Mungu anafanya nini? Naweza soma 3 mstari wa 15, 16.
Yohana. Kwa maana jinsi hii, Yohana 3 mstari wa 16.
Yeah.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yeah, Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Yes, ulimwengu ni wewe. So Mungu anasema alimpenda ulimwengu, ambaye alikupenda. Mungu alimpenda Wilfrida. Mungu alimpenda mama. Mungu alitupenda. Hivyo ndo maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni moyo wako. Ulimwengu ni wewe.
So Mungu alikupenda wewe. Mungu alikupenda wewe. Lakini shida ndani ya moyo wako uko na dhambi. Ndani ya moyo wangu niko na dhambi. Na pia tumevunja amri yake. Lakini Mungu anasema nimempenda Wilfrida. Mungu anasema nimempenda mama. Mungu anasema nimempenda huyu mwanadamu. Lakini mwanadamu ako na vitu viwili. Ndani ya moyo wake yuko na dhambi. Wilfrida ndani ya moyo wake yuko na dhambi na amevunja amri ya Mungu, yuko na maovu katika mwili wake. Lakini Mungu anasema nimempenda. So ni lazima Mungu arudi huku katika mambo ya Walawi. Lazima Mungu arudi katika mambo ya Walawi. Kile ambacho alikieleza katika mambo ya Walawi 4:25 mpaka 31. Lazima Mungu sasa yeye akufanyie. Waelewa? Vile vile ukiasi waleta mbuzi. Sasa Mungu anakupenda na anasema nimempenda. Sasa Mungu anachukua jukumu la kukutolea wewe sadaka. Waelewa mama? Mungu anachukua jukumu, na huu ndio upendo. Huu ndio upendo. Kwa pamoja Wilfrida. Ya, huu ndio upendo. Rejelea tena Yohana 3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Ulimwengu ni nani? Ni wewe. Ulimwengu ni wewe. Pokea imani. Ulimwengu ni wewe. Mungu alikupenda wewe. Mungu alikupenda wewe. Lakini uko na shida. Mimi niko na shida. Lakini Mungu kwa sababu amekupenda, kuna kazi lazima atakufanyia. Waelewa? Next.
Ya, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Mpaka hapo. Hata akamtoa. Mungu akamtoa mwanawe wa pekee. Kumbuka katika mambo ya Walawi, mtu yote alipokuwa akianguka katika uovu, anaenda kuchukua mbuzi. Yes, anaenda anachukua mbuzi jike. Kwa nini anachukua mbuzi jike? Awe sadaka ya matoleo ya dhambi yake. Umeelewa? Lakini sasa Mungu hapa anasema nimekupenda. Mungu amekupenda. Mungu ametupenda. Lakini kuna dhambi pale ndani ya mioyo yetu. Anasema anaenda anatoa sadaka, anamchukua Yesu. Mungu anamchukua Yesu. Alafu anamtoa. Mungu anakutolea sadaka. Mungu anakutolea sadaka ya dhambi yako na maovu yako na dhambi zangu na maovu yetu yote. Huu ni upendo kiasi gani? Huku ilikuwa mwanadamu ndo anatoa. Huku sasa ni Mungu amekupenda, anasema nimekupenda kiasi kwamba yeye mwenyewe ndo atakutolea sadaka ya dhambi. Yeye ndo atakutolea sasa, si mbuzi, atakutolea kondoo mtakatifu, mkamilifu, msafi kabisa. Ona upendo tafadhali. Ona upendo. Huu ndio upendo. Wakati Agano la Kale ni kiasi nilikuwa naenda nachukua mbuzi namleta. Mungu anasema nimekupenda. Nimekupenda. Anasema sasa yeye ndo anachukua jukumu la kuchukua mwana kondoo amtoe mbinguni amlete paka hapa duniani. Ukimuuliza Mungu, Mungu huyu mwana kondoo wamtolea nani? Anasema namtolea Wilfrida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupenda. Na mama vile vile, na mimi vile vile, na wengine vile vile. Huu ndio upendo. Mungu anakutolea sadaka ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haijaisha.
Yeah, endelea.
Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele.
So Mungu amechukua sadaka ya dhambi, ameitoa. Alafu anakuambia nini? Anakuambia sasa yeye amekutolea sadaka ya dhambi, wewe wapaswa uiamini. Waelewa? Yapaswa uamini kwamba Mungu amekutolea sadaka ya dhambi ambaye ni Kristo Yesu. Na anakuambia sasa muamini Yesu Kristo. Utamwamini kwa nini? Ni kwamba Mungu sasa anachukua jukumu la kuchukua dhambi zako na kuziweka kwa Yesu Kristo. Mungu anachukua jukumu la kuchukua dhambi zako. Vile kuhani alikuwa anaweka mikono juu ya sadaka ya dhambi, alafu anaungama dhambi, dhambi zinaenda kwa ya mbuzi. Mungu sasa anachukua responsibility. Mungu anakuwa kuhani wako.
Mungu anakuwa kuhani wangu. Wapendwa, mwana wa Mungu ambaye ni Yesu, mwana kondoo, anakuwa kondoo. Mungu anachukua nafasi ya kuwa kuhani wako. Kwa kufanya nini? Kwa kuchukua dhambi zako, maovu yako na kuyaweka kwa Yesu Kristo. Hapa tuwe makini, dhambi zako zilihamishwa. Inafaa uamini Mungu alihamisha dhambi zako kwa Yesu Kristo. Inafaa uamini uovu ambao umefanya, uasi ambao umefanya, makosa ambao umefanya, unafaa uamini 100% Mungu ameyachukua akayahamisha kwa Yesu Kristo, kwa sababu Isaia 53 mstari wa 6. Hapa ndo Mungu anafanya kazi ya ukuhani ya kuhamisha. Isaia
Isaya 53 mstari wa 6.
Ya
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
sisi sote, Mungu anasema sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Naye Bwana aliweka, Bwana aliweka maovu yako yote, maovu yako yote. Maovu ni yale umefanya kinyume na amri za Mungu. Mungu anasema yeye amechukua kila ovu lako. Wilfrida, mama, kila ovu lako, mimi na wengine, kila ovu Mungu amechukua akiweka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Mungu amechukua kila uovu wako, Mungu amechukua kila dhambi zako, Mungu amezichukua zote akaziweka kwa Yesu Kristo. Anakuambia amini kwamba uovu wako Mungu amechukua akaweka kwa Yesu Kristo. Sasa wewe hauna uovu kwa sababu Mungu ndo amezichukua akaziweka kwa Yesu Kristo. So utakapoamini, na unafaa uamini ili kila ovu lako iende kwa Yesu Kristo. Kama vile Aaron alikuwa anaweka mikono, anachukua uovu wa Waisraeli wote kwa imani akiweka kwa kichwa cha nani? Cha mbuzi. Mungu anasema yeye amekutolea sadaka ambaye ni Yesu Kristo mwana kondoo. Alafu yeye anasema amechukua maovu yako yeye na akayaweka kwa nani? Yesu Kristo. Yesu. So ina maana kesi wewe na Mungu katika kesi ya uovu, Mungu anasema hakuna. Kwa sababu kile ambacho Mungu alikuwa anakudai, umeiba, nimezini, nimetukana, haya yote umefanya, Mungu alikuwa anachukua akiweka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hasira inachukuliwa, Mungu anaweka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Chuki, Mungu anachukua anaweka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Utabaki na nini? Hebu fikiria maovu yako yote. Mungu anasema hayo maovu yako yote ameyachukua. Mungu hawezi kukosea hesabu, hawezi kuchukua tano akabakisha nusu. Mungu ndo anatoa kwako, alafu anaweka kwa nani? Yesu Kristo. Mungu anaweza kukosea hesabu? Hawezi. So inafaa umwamini, umwamini katika ile kazi ambayo Mungu anafanya. Si maovu tu peke yake, Mungu alichukua paka dhambi. Dhambi ni ile mwanadamu amerithi tangu kuzaliwa kwake. Yohana 1:29.
Yohana 1:29. Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
tazama mwana kondoo wa Mungu
tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Wilfrida. Ulimwengu ni mama, ulimwengu ni sisi. So Mungu anasema alitoa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo sadaka ya dhambi, akachukua maovu yako yote, dhambi zako zote, akaziweka kwa Yesu Kristo. Yesu akaondoka nazo. Yesu anaondoka nazo. Yohana anakuambia, Mungu ananiambia, anakuambia kwamba usitazame dhambi zako, usitazame uovu wako, umtazame mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, anaondoka na dhambi zako. Hiyo ndio pumziko. Hiyo ndio pumziko. Nani ameweka dhambi zako kwa Yesu Kristo? Ni Mungu. So sina kesi na Mungu kwa sababu naamini kwamba ni Mungu amechukua dhambi zangu zote na maovu yangu yote akaweka kwa Yesu Kristo. Sasa sina kesi na Mungu kwa ajili ya kumwamini Yesu Kristo. Yohana anakuambia usijitazame, usitazame kile umefanya sasa. Mungu ashakupatia uzini ya kiungu, ashakupatia toba. Anakuambia baada ya kugeuka kutoka kwa dhambi, amini Yesu amechukua hiyo dhambi.
Yesu amechukua hiyo dhambi. Na hiyo ndio pumziko, Wilfrida. Hiyo ndio pumziko, hiyo ndio amani, hiyo ndio furaha, kwamba nilikuwa najua naenda Jehanamu, nilikuwa na mzigo wa dhambi, lakini Mungu ameuchukua kwa sababu anakupenda, akaweka kwa Yesu Kristo. Alafu Yohana anakuambia angalia, angalia, anakuambia mtazame Yesu Kristo amechukua ile dhambi yako ameweka kwa Yesu Kristo. Yesu anaenda nayo. Inafaa iwe tu pumziko, kwa sababu hiyo ndio Mungu alihamisha dhambi zako akaziweka kwa Yesu Kristo. Kile kitu ambacho kilikuwa kinakupeleka Jehanamu, ule uovu uliufanya nyuma unakuwa unakusumbua, unakusumbua. Mungu anasema huo ameuchukua akaweka kwa Yesu. Yohana anakwambia angalia, angalia, Yesu anaondoka nayo. Huu si upendo, huu ni upendo. Hii si pumziko, hii ni pumziko, hii ni pumziko. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21
Korintho wa pili 5 mstari wake wa 21. Maandiko yanasema kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi.
mpaka hapo. Kwa maana Mungu, kwa maana Mungu, kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi. Nani hakuwa na dhambi? Yesu hakuwa na dhambi, si ndio? Yesu hakuwa na dhambi. Maandiko anasema Mungu akamfanya Yesu kuwa nini?
Dhambi
Hii dhambi imetolewa. Mungu ameitoa wapi?
kwetu.
Yes, tumeona katika Isaia 53 mstari wa 6, Yohana 1:29. Mungu akichukua dhambi za Wilfrida, akichukua za mama, akichukua zangu, akiziweka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. So Mungu anasema yeye Yesu hakuwa na dhambi, lakini Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi. Hii dhambi imetoka wapi? Hii dhambi ni yako, hii dhambi ni yangu. Assurance, kuwa na uhakika. Rejelea tena.
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Ya, Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi. Mungu anachukua kila uovu wako, kila uasi wako, anachukua akiweka kwa Yesu Kristo. Anaondoa mawazo mabaya, kiburi, anasa, uwizi, chuki, hasira, fitina, ulevi, uzushi. Hayo yote Mungu anachukua, uganga, kuabudu sanamu. Mungu anachukua akiziweka kwa Yesu. Yesu sasa ndo anaonekana muovu, wewe unaonekana sasa msafi. Waelewa? Hiyo ndio kazi Mungu anafanya. Hakuwa muovu. Sisi tulikuwa waovu, wewe ulikuwa muovu, lakini kubali na uamini kwamba Mungu anachukua uovu wako kwa sababu anakupenda na wangu akiweka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Rejelea mara ya mwisho, ukienda nao mpaka mwisho.
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu,
Kwa ajili yetu, kwa ajili yako,
ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye.
ya ili sisi tupate kufanywa haki, ili wewe uhesabiwe haki. Mungu anachukua dhambi zako na zangu anaziweka kwa Yesu Kristo ili wewe uhesabiwe haki. Hakutenda dhambi, hakuzini, sisi tumetenda dhambi, sisi tumezini. Hakuiba, sisi tumeiba. Hakutukana Yesu, sisi tumetukana. Mungu anachukua haya yote yako na yangu anaweka kwa Yesu Kristo, anakwambia amini, yamewekwa kwa Yesu Kristo ili damu imwagike, zioshwe, uhesabiwe haki, uhesabiwe haki. Na Yesu alienda msalabani baada ya kubeba dhambi zako na zangu. Yesu alienda msalabani. Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24. Yesu akachukua dhambi zako akazipeleka mbali sana. Yesu akachukua dhambi zangu, akachukua uovu wako na makosa yako akaweka kwa mwili, yakawa yake, yakawa yake, akayapeleka msalabani. Naweza kusoma waraka wa kwanza wa Petro 2:24.
Waraka wa kwanza wa Petero 2:24 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Yeye mwenyewe, Yesu mwenyewe alichukua dhambi zako, alichukua dhambi zangu. Amini, Yesu alichukua dhambi zako akaziweka katika mwili wake. So aziko kwa moyo wako, aziko kwa mwili wako. Inasema alizichukua akaziweka kwa mwili wake. Waelewa? Amini kwamba imetolewa kwa moyo wako, kwa sababu haiwezi kuwa kwa mwili wako ama kwa moyo wako na iwe kwa mwili wake.
Haiwezi kuwa kwa moyo wako na iwe kwa mwili wake. Ina maana kama iko kwa mwili wake, ina maana haiko kwa moyo wako. Rejelea tena, some yote.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi, bali tupate kuishi katika haki. Kwa kupigwa kwake ninyi mmeponywa.
Yeah. So dhambi zako zote ziliwekwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Alafu akaenda kwa mti. Kwa mti ni msalabani. Na huu ndio upendo wa Mungu, msalabani. Msalabani, maandiko yanasema Mungu alikuwa anapiga dhambi zako. Mungu alipiga dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu alipiga dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo. Kila ovu, kila kosa, Mungu alihukumu katika mwili wa Yesu Kristo. Waelewa? Uzinzi, Mungu anahukumu kwa mwili wa Yesu Kristo. Chuki, Mungu anaipiga kwa mwili wa Yesu Kristo. Hasira zako zinapigwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana alipigwa, alivishwa kofia ya miiba, mawazo yetu machafu. Alipigwa misumari katika mikono, maovu tuliyoyafanya katika mikono yetu. Miguu inaashiria njia, njia zako mbaya, njia zangu mbaya. Alipigwa misumari kwa miguu ikiashiria njia zako mbaya zimehukumiwa katika mwili wa Yesu Kristo na zangu pia. Alipigwa mgongo, mijeledi, inaashiria dhambi inayokaa katika mwili, maovu tumeyatenda katika mwili, uzinzi, aidha usherati katika mwili. Yesu alihukumiwa, alipigwa mijeledi kutoka mgongoni huku mpaka huko chini. Yesu alivutwa ndevu. Yesu alivutwa ndevu. Kitabu cha Isaia inaeleza haya yote. Haya yote Yesu anapitia ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu aliweka dhambi zako kwa Yesu na akawa anapiga dhambi zako kwa Yesu Kristo na zangu kwa Yesu Kristo, ili zipigwe kwa mwili wa Yesu Kristo, damu imwagike kwa Yesu Kristo, dhambi zako zioshwe kwa mauti ya damu ya Yesu, kwa mauti ya Yesu Kristo dhambi yako ilipwe mbele za Bwana.
Amen.
Hiyo ndio kazi ilikuwa inaendelea. Ya Mungu alipiga dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo. Isaia tafadhali. Hatuko mbali sana kumaliza, kama dakika 10, 15. Tuwe makini sana. Isaia 53. Mali Mungu alipiga dhambi zako, alizihukumu kwa mwili wa Yesu Kristo ili uziwache na usiendelee tena. Isaia 53, unaweza kusoma mstari wa 3.
Alidharauliwa na kukataliwa na wanadamu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye mateso, kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Mstari wa 4.
Hakika alichukua udhaifu wetu.
Yesu alichukua udhaifu wetu, aliuchukua dhambi zako, alichukua maovu yako, alichukua weaknesses zako zote hizo alichukua. Inamaanisha aziko kwako na kwangu pia na kwetu.
Hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu.
Huzuni zetu akajitwika zikawa zake.
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu.
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa. Nani anampiga? Amepigwa na Mungu. Endelea.
Akapigwa sana naye.
Akapigwa sana, akapigwa sana naye. So Mungu alikuwa anapiga dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo kupitia wanajeshi wa Rome. Mungu ndo alikuwa anashughulikia dhambi zako. So Mungu anataka uamini kwamba dhambi zako yeye ameziweka kwa Yesu na yeye alizipiga. Yaani ile fimbo alikuwa akupiga ya kuvunja amri yake na kuzaliwa na dhambi ilipigwa pale kwa Yesu Kristo. So wewe ili usipigwe tena na usiregelee tena huo uasi. Alipigwa sana, tulidhani alipigwa na Mungu. Amepigwa sana na Mungu
na kuteswa.
Na kuteswa.
Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu.
Yesu alitobolewa. Kila tundu katika mwili wa Yesu Kristo ilikuwa ni sababu ya makosa yako na makosa yangu. Makosa yako yalifanya Yesu atobolewe. So makosa yako yamehukumiwa na yangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Endelea.
Alichumbuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
Alichubuliwa. Kwa nini anachubuliwa? Ni kwa sababu ya maovu yako. Yesu achubuliwe, maovu yako na yangu yalipwe, ili nisidaiwe maovu tena na Mungu kwa sababu ya kuchubuliwa kwa Yesu Kristo.
Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake.
Hiyo kuchubuliwa, hiyo kupigwa, hiyo ndio ilikuwa adabu kwake, Ili sisi tupate amani ya kwamba tumesamehewa, kwamba umesamehewa. Mungu hana hasira na wewe tena.
Na kwa majeraha yake sisi tumepona.
Kwa majeraha ya Yesu Kristo, Mungu anakutangazia uponyaji, uponyaji katika afya, uponyaji katika dhambi, uponyaji katika hali yoyote ile ya maovu, kwa majeraha ya Yesu Kristo.
Sisi.
Thomasi hakuamini, lakini alipogusa majeraha, Yesu akamwambia papasa hata hapa. Alipogusa alisema nimeamini sasa, nimeamini. So Mungu anataka uamini kwamba kwa mwili wa Yesu Kristo kuna majeraha, na yale majeraha ni kwa sababu dhambi zako zimehukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Sasa hizo dhambi Mungu hakudai tena, na anakuamuru usitembee tena katika hizo njia. Jeraha la Yesu Kristo ni ishara, ni ushahidi kwamba hukumu dhambi zako ziliwekwa kwake na zimehukumiwa, hazina nguvu tena kwako,
Amen.
hazina nguvu. Ni uachilie moyo wako kwa injili ya Yesu Kristo. So ukiangalia mstari wa 10,
Lakini alikuwa ni mapenzi ya Bwana
yalikuwa ni mapenzi ya Bwana,
kumchumbua na kumsababisha ateseke.
yalikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchibua Yesu Kristo. Mungu anasema napendezwa kumchibua Yesu Kristo kwa sababu dhambi za Wilfrida, dhambi za mama, dhambi zetu zimekuwa kwa Yesu Kristo. So Mungu anapiga uzinzi wangu na wako kwa Yesu Kristo, chuki yangu na yako kwa Yesu Kristo, hasira yako na yangu inapigwa kwa Yesu Kristo. Inasema ilimpendeza Mungu kumchubua Yesu Kristo.
Lakini alikuwa mapenzi ya Bwana kumchumbua na kumsababisha ateseke, ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia.
Mungu alifanya maisha ya Yesu Kristo kuwa sadaka ya dhambi zako na dhambi zangu, sadaka ya hatia.
Ataona uzao wake na kuishi siku nyingi, nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Yeah. Mstari wa 11.
Baada ya maumivu ya nafsi yake,
Yesu katika nafsi yake alikuwa anaumia, ana maumivu. So baada ya haya maumivu pale msalabani, maumivu
ataona nuru ya uzima na kuridhika.
ya baada ya maumivu ya Yesu Kristo, nafsi ya Yesu Kristo ilikuwa inateseka pale msalabani kwa sababu dhambi zako zilikuwa zinahukumiwa na zangu zinahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Alikuwa anateseka kiasi kwamba anaitisha maji, alikuwa anateseka kiasi kwamba analia, Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu anamwacha Yesu Kristo kwa sababu dhambi zako na zangu zimewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu anamwacha Yesu Kristo kwa muda ili apokee nafsi yako,
Amen.
ili apokee nafsi yako, nafsi ya Yesu Kristo itoke, nafsi yako ikubaliwe.
Amen.
Ikubaliwe Wilfrida mama, ikubaliwe.
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki,
Yes, atawafanya wengi. Wengi ni akina nani hawa? Ni watu, ni sisi, ni sisi wengi tutafanya wenye haki. Baada ya kuona mateso ya Yesu Kristo kwa maandiko, baada ya kuona dhambi zako zimehamishwa kwa Yesu Kristo, waamini kwamba Yesu akamwaga damu, damu hiyo iliyomwagika imeosha dhambi zako zote, na hapo ndo unahesabiwa haki,
naye atayachukua maovu yao.
naye atayachukua maovu yao. Natumai bado vitabu viwili. Naye atayachukua maovu yao. So pia ukiangalia Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe.
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Warumi 8 mstari wa 3. Weza rejelea tena.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Yeah. Mungu alimtuma Yesu. Na Mungu anasema yeye Mungu alihukumu dhambi zako. Mungu alihukumu dhambi zako Katika mwili wa Yesu Kristo. Mungu alihukumu dhambi zako katika mwili wa Yesu Kristo. Ilikuwa uende jehanamu kwa sababu ya dhambi, ilikuwa uhukumiwe, lakini Mungu anamleta Yesu, alafu anakuhukumu wewe ndani ya Yesu Kristo. So wewe na mimi tunahukumiwa ndani ya Yesu Kristo. So hatuna hukumu kwa sababu Mungu anakuhukumu ndani ya Yesu Kristo. Inasema Mungu ndo alikuwa anamhukumu Yesu Kristo, alikuwa anahukumu dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo. Ya, hii inafaa nipatie pumziko, inafaa ikupatie pumziko kwa sababu nilikuwa nihukumiwe, ulikuwa uhukumiwe, lakini Mungu anasema pale msalabani ulihukumiwa, alihukumu dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo. Yaani ulihukumiwa ndani ya Yesu Kristo. So hauna hukumu kwa sababu ukiamini kwamba Mungu alikuhukumu ndani ya Yesu Kristo, then itakuwa hauna hukumu tena. Itakuwa una hukumu kwa sababu ile dhambi ambayo ilikuwa inakuhukumu, ule uovu, ile jehanamu ilikuwa inakuhukumu, Mungu anakuambia pale msalabani akimtesa Yesu Kristo, akipiga dhambi zako kwa Yesu Kristo, alikuhukumu pale msalabani ili usiwe na hukumu. Vitu vile vilitoka kwa Yesu Kristo, ni vitu vingi, lakini vitu vile ambavyo ni muhimu sana. Mungu akihukumu dhambi zako kwa Yesu Kristo, damu ilifanya nini? Ilimwagika. Na damu ikimwagika, dhambi inafanya nini? Inaondoshwa. Inaondolewa. Kwa damu ya Yesu Kristo dhambi zako zimeondolewa. Mathayo 26:28.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Damu ya Yesu inamwagika ili wengi waondolewe dhambi, ili wewe uondolewe dhambi. Mathayo 26:28. Waweza rejelea tena.
Hii ndiyo damu yangu ya agano.
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu. Yesu anakwambia Wilfrida, Yesu anakwambia mama, hata watoto na sisi. Yesu anasema hii, hata hajaenda kumwaga damu yake, lakini anakwambia hii sasa, anakwambia hii ndo damu yake. Yaani anakuita uamini damu yake. Anakwambia hii ndio damu yake, uiamini kwamba inaenda kumwagika ili dhambi zako zote zipate kuondolewa. Na hilo ndio agano. Hilo ndio agano la kuingia mbinguni. Hilo ndio agano la kukupatia ujasiri kwamba kwa damu ya Yesu Kristo hatia zako, dhambi zako, maovu yako yameoshwa yote katika ukamilifu. Sadaka ya agano ya kale ilikuwa inasafisha dhambi. Sasa si zaidi damu ya mwana wa Mungu, si zaidi damu ya mwanakondoo, si kondoo aliyetoka mtaani, si kondoo aliyetoka duniani, lakini kondoo aliyetoka mbinguni. Damu yake si zaidi, Wilfrida. Kivuli ambayo ni agano la kale, kivuli kilikuwa kinasafisha dhambi, kivuli. Sasa picha halisi haiwezi kusafisha, Inaosha, na unakuwa na imani kwamba kama hawa agano la kale walikuwa wanasamehewa kwa mifugo ambao wanyama ni mwanadamu tu anafuga wanyama ambao wanaweza kuwa na wadudu, naeleza tu kama kupe, haya hawa wadudu, anasafishwa vizuri, msafi kabisa, anaangaliwa yuko sawa, na anachinjwa na mtu anasamehewa dhambi.
Inaosha.
So si zaidi mwanakondoo ambaye hana hata doa, damu yake kusafisha dhambi zako zote kwa ukamilifu, na unabaki ukiwa na imani kwamba kwa damu ya Yesu Kristo dhambi zangu zote zimesamehewa na naingia mbinguni.
Amina.
Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. So kitu chengine ambacho Yesu alipeana pale msalabani ni mauti yake. Mauti. Warumi 6:23, mauti Yesu alipeana.
Warumi 6:23 tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ili dhambi yako isamehewe, lazima one, damu imwagike, ioshwe. Ili dhambi yako ilipwe, lazima mauti Lazima mauti. So Yesu anamwaga damu, dhambi zako zinaoshwa, alafu Yesu anatoa roho yake, mauti, deni lako la dhambi linalipwa. Hivyo ndo Mungu anasema. Msalabani ni mali Yesu alisema imekwisha. Tutamaliza na ile andiko. Mauti, Yesu alitoa roho yake. Maandiko mawili ya kufa na kufufuka. Yohana 19 mstari wa 30. Yesu anatoa roho yake ili mshahara wa dhambi ni mauti. Ili Wilfrida, mama na sisi sote tusamewe dhambi, lazima Yesu atoe mauti. Lazima kuwe na mauti kwa sadaka ya Yesu Kristo. Lazima hii sadaka yetu ambayo tunaitazamia lazima ife. Na Yesu akifa, ni wewe deni lako la dhambi limelipwa. Hiyo ndio agreement, hiyo ndio covenant, hiyo ndio agano.
Yohana 19:30, maandiko yanasema, tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema imekwisha. Akainamisha kichwa chake akaitoa roho yake.
Yes, hallelujah. Yesu alisema imekwisha.
Amina.
Yesu anajua wazi anaenda kutoa roho yake. Yesu anajua wazi anaenda kumwaga damu yake. Kabla mwage damu alisema atamwaga damu, atakuosha dhambi. Na inakuwa hivyo hivyo. Na kabla afe anajua kwamba muda si mrefu atakufa, anasema imekwisha. Deni lako mbele za Mungu limekwisha. Alafu roho yake inafanya nini? Inatoka. So Yesu ana meet requirement, ile kiwango cha wewe kusamehewa dhambi Yesu alitimiza pale msalabani. Anakuambia amini kwamba umesamehewa, amini kwamba deni lako la dhambi limelipwa, dhambi zako zimeoshwa kwa damu yake. Hiyo ndio njia tu ya kuingia mbinguni. Hiyo ndio njia tu ya kuingia paradiso. So hakufa tu, atubiri Yesu tu aliyekufa. Siku ya tatu Yesu akafanya nini? Akafufuka. Yesu akafufuka siku ya tatu. Ili nini ifanyike? Ili uhesabiwe haki. Warumi, tutamalizia na Warumi 4:25. Warumi 4:25.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu alitolewa afe. Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu.
naye alifufuliwa ili tuhesabiwe haki.
Yesu alifufuliwa siku ya tatu. Yesu alifufuliwa ili uhesabiwe haki. Tafadhali amini sadaka ya Yesu Kristo. Zile sadaka za Agano la Kale zilikuwa zikichinjwa, zilikuwa hazifufuki. Mbuzi alikuwa hafufuki Wilfrida. Mbuzi alikuwa hafufuki mama. Mbuzi alikuwa akichinjwa, alikuwa ndo amekufa hivyo, na alikuwa anasamehewa dhambi. Hii sadaka ya Yesu Kristo, hii sadaka ambayo Mungu ametoa, hii sadaka inachinjwa, inaosha dhambi zako, inakufa, dhambi zako zinalipwa, alafu hii sadaka inafufuka, alafu inakuja kukuhakikishia kwamba kwa damu yake, kwa mapigo yake, kwa alama umesamehewa. Hii sadaka inafufuka, ni sadaka ya thamani, sadaka ambayo imekufa na ikafufuka, na akaja kukusudia kwamba deni lako la dhambi mbele za Mungu imekwisha. Na hiyo ndio njia tu ya kwenda kwa Baba.
Amen.
Hiyo ndio njia tu ya kwenda kwa Baba. So nitasisitiza zaidi zaidi, endelea kuomba na usiwe na wazo la pili kwa yale ambayo Mungu amekusimulia kwa hili neno. Kuwa tu na wazo moja. Ile sauti Mungu amekuongelesha, amini hiyo sauti. Tuamini, tuombe. Abraham aweza kutuombea.
Tuamini. Sante Mtakatifu, Mungu wetu mwaminifu, uliyetupenda watoto wako Bwana, bila kuwa na upendeleo wa namna yoyote, mfalme wetu wa amani. Tumeona Bwana zidi unapozidi kutuongelesha Bwana, kwa mauti yako ilikuwa ndo malipo Bwana ya makosa yetu yote tuliyokwisha tumeyalisi kutoka kwa baba yetu Adamu, hata tuliyokwisha kuyatenda, mfalme wetu amani. Naam Bwana, ponda mioyo ya nafsi zako Bwana, iweze kuamini hivyo Bwana, maana tunajua kwamba imani, kupokea imani pekee ni kwa kuamini wewe Yesu Kristo, si kwa tendo lolote jema, bali tuamini ya kwamba wewe ni mwanakondoo wa Mungu uliyebeba dhambi ya ulimwengu, ambao ulimwengu ni Winifrida, ulimwengu ni mimi na wengine wote Bwana. Mungu onekana, mfalme wetu amani. Mungu semezana kwa mioyo, semezana kwa nafsi, weze kuamini Iweze kusimama katika hii kweli Bwana. Hii ndio injili yako pekee Bwana, iliyowezao kuokoa nafsi Bwana, bali hakuna kingine, ni uweza wako tu mfalme wetu amani. Naam, ni kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Neema.
The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forever.
Baba yetu.
Yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliokosea, usitutie majaribuni, na nguvu na utukufu hata milele.
Asante.